Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa sasa sisi kama Simba hatuwezi tena kuhangaika na mchezaji ambaye tumeshaachana naye. Ukurasa wa Simba na Okwa tumeshaufunga, na sisi kama Simba sera yetu hatutaki majibizano na mtu. Kwa hiyo yeye yuko huru kuzungumza chochote ambacho anazungumza, ili mradi sisi kama Simba tumeshafuata njia zote sahihi za kuvunja naye mkataba. Hatudai, hatumdai. Kwa hiyo mengine yote atakayozungumza yanabaki kuwa juu yake, lakini mpira ni mchezo wa hadharani. Wanasimba wote tumeona kwamba Okwa amefeli, Okwa ameshindwa kucheza mpira akiwa na Simba Sports, na sisi kwa mapenzi makubwa na yeye tukampa nafasi ya kumpeleka kwa mkopo ili akaoneshe uwezo wake katika timu nyingine, tumrejeshe tena Simba Sports Club tulikompeleka, timu ambayo haina pressure, vile vile ameshindwa kuperform. Maana yake ni kwamba Simba hatuwezi kwa namna yoyote ile kuendelea kubaki na mchezaji wa sampuli hiyo. Tunasonga mbele, tumevunja naye mkataba, tumemlipa fedha yake yote, ameshaingiziwa kwenye akaunti yake na ameshaondoka nyumbani kwao. Okwa na Simba, hadithi imeishia hapo, tunaganga yajayo sasa.
Na bila shaka mtakuwa mmejifunza, mmepata funzo kubwa sana juu ya wachezaji wa kigeni, maana sijui hata ni nani ambaye aliwaletea, maana hakuna kumbukizi nzuri yoyote baina yenu na Okwa.
Hakuna funzo lolote, yeye sio mchezaji wa kwanza wa kigeni hapa Tanzania. Simba tumeshakuwa na wachezaji wa sampuli nyingi nyingi wa kigeni, inabaki tu kuwa ni hulka ya mtu binafsi ya kuzungumza na kuongea. Sisi kama Simba wala hatuna mashaka na atakachokizungumza, ili mradi wana Simba wote wanafahamu ya kwamba huyu bwana hakuturidhisha kwa kiwango chake, basi hatuwezi kuendelea naye.
Maana ameenda mbali sana kusema kwamba akiwa Simba kulikuwa kuna tabia pengine kocha anapangiwa kikosi.
Hayo yanabaki kuwa yake binafsi. Sisi kama Simba hatuwezi kuanza kujibu kila hoja ya mtu aliyefeli. Yeye alisajiliwa ili aoneshe uwezo wake ndani ya Simba, ndani ya uwepo wake wamepita makocha watatu. Maana yake ni kwamba katika makocha hawa watatu ingewezekana mmojawapo angeridhika na yeye akampa nafasi. Alianza na Zoran Maki, akaja mwalimu Juma Mgunda, akaja mwalimu Robertinho. Kwa hiyo walimu wote hawa watatu, wote hawa mmojawapo angeweza kubaini kilicho bora ndani yake, lakini wote watatu wakajiridhisha kwamba hawezi kuisaidia Simba. Kwa hiyo yanayobaki mengine ni mazungumzo baadaye. Simba tunasonga mbele.
Thank you zimeisha ama bado zinaendelea? Maana kumekuwa na ukimya kidogo.
Thank you zinaendelea, bado tuko kwenye mazungumzo na bado wachezaji ambao tunakusudia kuwapa thank you, na tutashusha thank you nyingine kadhaa, na baada ya hapo tutafunga rasmi ukurasa wa thank you na kufungua ukurasa mpya wa welcome.
Sawa, ukurasa wa thank you unafungwa, wa welcome utafunguliwa, lakini amemzungumzia Okwa na mengi ambayo ameongea. Sasa kile kipande kile Ambangile kimepatikana. Ni hiki hapa.
Mimi nakijua.
Wewe kisikilize.
So what is the problem of Simba that the only the 11 player play from season to season? Is it done in football?
Let me hear from What's the problem?
That is not football. They should ask themselves, I'm just throwing a highlight. They should ask themselves the problem. Why?
You have in a good position to answer us because you live there and you know the real situation.
The problem is they should. So when Zoran, let me take an instance from so when Zoran was in the team, he neutralized the team such that the way you play in training, when you see you in training, you play match. But I see immediately he left Simba now, I see Simba like people who they bring list for them. Take these people to the field and go and play. Keep these people outside. Not even what they produce in training is reflecting to what they produce in match. So what is the problem of Simba that they only, if you have a player, I will advise them next time if they are signing a player, I know even some players they sign, they give them time to play. I like likes of Sawadogo, I think they started him like almost 3-4 matches. But I came to Simba, I never started one match for Simba. No league match I started for Simba. No Champions League match I started for Simba. All the match I came in were 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes. The only match I started with Simba with a match, friendly match with against Gibraltar, a team from Gibraltar. That was the only match I started with Simba. It's already late because even me, I won't stay again. So I'm already going. So there's no time for me to stay. And
Nelson Okwa.
Kamwaga mboga.
Mwaga ugali. Mwaga ugali unaambiwa.
Amemwaga mboga. Medali ameshamwaga ugali. Mwaga mboga. Kwa hivyo mambo yalikuwa yanakwenda sawa kwa mujibu wake wakati Zoran Maki yupo. Mambo yalikuwa yanakwenda sawa kutoka kiwanja cha mazoezi mpaka kuelekea kwenye mechi, lakini shida kubwa ambayo analalamikia yeye ni vile vimemo ama maelekezo ya nani acheze, nani asicheze, nani aingie, nani atoke. Kwa hivyo kwa mujibu wake kikosi cha Simba hakipangwi na kocha, ni maelekezo maalum yanapangwa. Bwana huyo huko hapana, hebu mweke pembeni. Lakini kingine ambacho anakilalamikia ni kutokupata dakika za kutosha. Na mishangaza hapo, yani ampigia hesabu mpaka Sawadogo, anasema Sawadogo kacheza kuliko yeye.
Alikuwa anahesabu.
Mechi ambazo amezianza, yeye anasema hakuanza mechi yoyote isipokuwa ile ya kirafiki.
Anacheza na timu ya Gibraltar.
Yes, nyingine anasema amecheza dakika 5, 10, 15.
5.
Kwa hivyo kocha Ambangile unamtathmini vipi? Kwa sababu ujue sisi huwa tunaruka baadhi ya maswali. Tunakwenda kwenye maswali ya mbele na kuyaacha ya nyuma. Of course ukimuuliza mtu huyu mchezaji ni mzuri ama sio mzuri, lazima kuna swali litangulie kwanza. Ulipata muda kiasi gani kumtazama akicheza Okwa?
Sure.
Kocha, kwako kocha.
Kwako Mwalimu George Ambangile.
Na wote hapa mmerukaruka kwa kitu mlikuwa mnakitafuta.
Pep, kwako Pep mweusi karibu.
Kwako kocha. Hivi kweli wewe sasa hivi unaweza ukanipatia tathmini yakini kumuhusu Okwa?
Kwa hizo dakika alizocheza yani unamtathmini.
15 maanake dakika 30 hizo. Kama
30.
Kwa sababu ukiziunganisha hizo zinaweza zikawa ni kipindi kimoja tu hicho cha
utaongeza zingine hapo basi ambazo zimepelea tuongeze basi nyingine 15.
Na inauma kwa sababu mtu ana kumbukumbu zake.
Na hizo ni za michezo ya mashindano kuanzia nyumbani hapa na kimataifa.
Exactly. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ambacho amecheza ni ngumu sana kufanya tathmini yake. Yaani sasa hivi mtu akwambie fanya tathmini ya Bibu Kiombo. Wafanyaje hiyo tathmini kwa dakika ngapi ambazo amecheza? Yaani inakuwa ni ngumu kweli. Na kitu ambacho siwezi kukikataa ama kubali alichosema kwamba kuna vimemo vinatembea, kwa sababu mimi siko ndani ya Simba. Kwa hiyo siwezi nikamwambia Okwa muongo, ataniambia we upo. Siwezi nikasema Okwa mkweli, atatokea Ahmed Ally ataniambia we upo ndani ya Simba. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho yani siwezi kubali ama kukataa kwa sababu sikijui. Nitachoweza kusema ni kile ambacho nimekiona uwanjani kwa dakika chache ambazo alikuwa anapata. Ni ngumu sana yani kuonesha wewe ni nani kwa dakika hizo chache. Yaani mtu anaweza kukwambia Mbangile mtu hata dakika 5 ngumu. Dakika 5 unaweza ukaingia ukacheza bonge la game, afu mtu anakuambia huyu ni mchezaji huyu kweli kweli. Hebu mpe dakika 90 pia utasema hivi ndio huyu nilimuona zile dakika 5 za mwisho. Ukaanza kukataa. Kwa hiyo kweli kabisa you need games. Yaani 1, 2, 3, 4 watu wa kuona ndani ya dakika 30. Ndio maana hata watu ambao wanafanya scouting ya wachezaji, ukiona mtu aenda kumfanyia scouting mchezaji kumwangalia YouTube tayari ameshafeli. You need a proper match. Match yote kama utamwangalia ya kwanza, usiporidhika utaenda kuangalia mechi ya pili. Jana Kamwe alikuwepo hapa studio, alisema kwamba kocha wao mpya alienda kurequest mkanda mzima, mechi nzima ya mchezaji akaiangalia, afu akarequest nyingine tena, anahitaji na nyingine tena aangalie. Kwa hiyo unahitaji a full match kumwangalia mchezaji nini ambacho anaweza akakupa. Kwa hiyo hizo shutuma alizozitoa yeye, katoa yeye kitu ambacho anachokiamini. Nitakaa hapo kwenye mic na kusema uongo, mimi nilikuwepo ndani ya Simba? Hapana. Amekuja kujibu Ahmed Ally, ametoa majibu yake. Nitasema Ahmed Ally anadanganya, mimi nilikuwepo ndani ya Simba? I don't know. Kwa hiyo hajapata nafasi za kutosha uwanjani ambazo zingetupa sisi haki ya kukaa sehemu na kuanza kujadili performance yake, kama kweli ni performance ambayo ilikuwa ina warrant yeye kuendelea kubaki Simba ama vipi. Kwa hiyo hizo game ambayo sema bwana watu waende wakaziangalie zipi hizo, yani kuzipata tena, kama yeye anaweza akatupa saa kuzipata tena ndio ugumu wenyewe.
Mtihani labda za timu ambazo alikuwa, kitu ambacho pia utakipata cha muda mrefu, sio current.
Yes, inabidi sawa, unaweza ukazipata hizo ambazo kwa sababu yeye kwani hapa nchini ana miaka 6 au 7 au 8 ndo kwanza huu ndo si amekuja
Ndio msimu wake wa kwanza.
Msimu wake wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukatafuta msimu ule wa juzi na tena ukaangalia, kwa sababu hata kama ukiangalia tofauti ya miaka, kama huu ndo msimu wake wa kwanza, tofauti inaweza ikawa mwaka mmoja tu. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa exact ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo ndio imeshatokea hiyo, na ikishatokea hivyo mwenyewe kashasema kwamba acheze tena hapa. Kwa good luck kwake na kwa Simba. Nafikiri ni kama vile alijaribu kuchafua hali ya hewa, na unavyojua waandishi wa habari ili wataendelea kulikabia jua, ni itapigwa pressing sana hapa kwa Simba hapa kwamba bwana hizi kwanza shoot, kwa sababu sio mara ya kwanza shutuma za kwamba huwa kinapitaga tu kimemo bwana, huyu na huyu acheze, huyu na huyu asicheze, na sio tu kwa klabu moja, klabu nyingi tu.
Lazima.
Yani achana tu hata na Simba, sijanga hata hizi vilabu tu hivi vya kawaida hivi, shutuma hizo zipo kwamba kuna kimemo yani kinapita fulani acheze fulani, na hizo shutuma zinatoka sio tu yani kwa mashabiki tu huku nje, ni mchezaji tu aweza kawa amekaa na wanaye tu anaambia mtu anapita tu kimemo tu fulani acheze mwingine asicheze.
Na hii sasa inatupa tafsiri, inatupa
Kwa sasa kama anatoa mwenyewe mchezaji, yani wachezaji wana hii tabia nao ni wanasema kweli ama tu ni ile kwamba na yeye ajisafishe kwamba mkiona mchezi sichezi ujue kuna kimemo kinapita. Kwa hiyo yani nani ambaye anayesema ukweli na nani anayesema uongo?
hapo tunakuja kwenye lisemwalo lipo, kama halipo basi inakuja.
Unajua
So lazima liwepo. Basi kuna mambo mengine ya uongo au?
Ahmedi, kama ni yani inazushwa timu ya kwanza, inazushwa timu ya pili, timu ya tatu, hivyo lazima kuna kitu hapo nyuma bila shaka.
Kuna vitu vingine vinaweza vikawa vya uongo. Kuna story pia watu wanazungumza.
Unajua issue ni moja. Okwa alikuja, mategemeo yalikuwa ni makubwa, lakini kuanzia game ya kwanza watu tayari washakuwa na doubt na kiwango chake. Mimi naweza nikakwambia mechi ya kwanza nakumbuka alivyocheza, baadhi ya mashabiki walishaanza kusema anadunda kama kitenesi. Ni kauli ambazo zilikuwa zinatoka na ni mashabiki wa kawaida, kwa sababu waliona kile ambacho alikuwa anaonesha wao kilikuwa akiwafurahishi. Anasema kwamba hakupata nafasi ya kuanza. Andaluka Emery alianza game gani?
Maki.
Ya, no, Mark Zoran Maki alianza mechi ipi? Kama mnakumbuka. Sasa alikuwa anatokea benchi.
Si ndio kasema mwenyewe.
Dakika 5 10.
Hajaanza.
Minzi hakuwahi kuonesha kitu kile ambacho watu walikuwa wanategemea. Na pili, mtu atakwambia.